Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema njia pekee ya kudumisha na kuenzi muungano wa Tanzania ni kuendelea na mfumo wa serikali mbili ambapo umeonyesha mafanikio makubwa katika kuimarisha amani na umoja wa kitaifa kwa wananchi wa pande zote mbili za muungano. Tupate taarifa zaidi kutoka huko visiwani Zanzibar.
Miaka 53 leo tumefika. Tunaamini tangu kipindi chote hicho yapo mambo ambayo hayakuwa na tatizo katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tangu kuasisiwa, lakini leo yameibuka kuwa kidogo na changamoto.
Kauli hiyo imetolewa na naibu waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Bwana Mihayo Juma N'hunga katika mahojiano maalum na Channel 10 yaliyofanyika ofisini kwake eneo la Vuga, mkoa Mjini Magharibi. Naibu waziri huyo amesema waasisi wa muungano wamefanya kazi kubwa ya kuwaunganisha Watanzania chini ya mfumo wa serikali mbili zinazofanya kazi zake bila ya migongano na kufanikisha kulinda misingi ya muungano wenyewe. Naibu waziri N'Hunga amesema mfumo wa muungano wa serikali mbili umeleta faida kubwa za kisiasa na kiuchumi, ikiwemo kufungua milango ya biashara kwa wananchi wa pande mbili za muungano, fursa za kumiliki ardhi, matibabu, elimu ya juu na vijana wengi kunufaika na ajira kwa kuzingatia elimu na ujuzi wao katika eneo la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, amesema jambo la faraja kubwa hivi sasa ni kuona vyombo vya kutunga sheria vikiendelea kuwapokea vijana wengi na kupewa nafasi za uongozi, na wameonyesha uwezo mkubwa wa kulitumikia taifa katika pande zote mbili za muungano tangu mabadiliko hayo yalipoanza kujitokeza mnamo mwaka 2005.
Wachache katika taifa hili wamekuwa wakipinga swala la serikali mbili, wakitaka serikali tatu. Lakini nini serikali tatu? Nini serikali mbili? Faida tuliyokuwa nayo katika muungano wetu unapatikana dhahiri katika serikali mbili tulizokuwa nazo. Tuna serikali ya SMT, tuna serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Serikali zote hizi zimekuwa na mashirikiano ya dhati kabisa. Faida ni nyingi ndani ya muungano kuliko hasara ambazo tumekuwa tukizipata.
Munir Zakaria, Channel 10, Zanzibar.